Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV, tuko msibani kwa mzee wetu Mzee Pembe, na hapa tumefanikiwa kukutana na Chili mwana wa Sosi ambaye pia na yeye amekuja msibani. Blaza, mambo vipi?
Bwana poa, mambo yakoje?
Safi, pole na msiba.
Tumeshapoa na tupole kwa wote. Yeah.
Sawa, pengine taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa za msiba nimezipata nikiwa katika shughuli zangu za kila siku, maana katika shughuli zangu za utafutaji wa riziki. Kwa hiyo niliona mtandaoni, lakini baada ya hapo nilitaka kujiridhisha. Nikaona taarifa ya msemaji wa chama cha Comedian Tanzania Mkono, nikasema kweli tayari mzee wetu ameshatangulia mbele zake. Lakini na kama haitoshi, blaza yangu Mtanga pia niliona miskolu yake akanipigia. Nilipompigia akaniambia, bana, umepata taarifa za msiba? Nikamwambia ya, nimezipata. Ya, nashukuru kwa taarifa hizo. Kutaka kujua taratibu zikoje. Akaniambia basi afisa wetu habari atatupa hizo taarifa. Kwa hiyo nimezipata taarifa. Jana mimi nilishindwa kufika hapa usiku, ila leo ndo kama hivyo naona tumefika. Yeah.
Pengine ulishawahi kuwa na ukaribu naye enzi za uhai wake?
Sikuwa karibu naye zaidi, yani sikuwa karibu naye. Nilishawahi kufanya naye kazi tofauti tofauti, sababu yeye alikuwa sio msanii tu, alikuwa zaidi ya msanii, alikuwa baba, alikuwa babu. Na ukizingatia hata katika tasnia ya sanaa, mimi amenitangulia karibia hata miaka 15, miaka 20, au sio bwana? Kwa sababu yeye wakati anafanya sanaa mimi nilikuwa namtazama. Kwa hiyo ameacha pengo kubwa sana. Yeah.
Pengine ni moment gani ambayo unaikumbuka ulishawahi kuifanya wewe na Mzee Pembe ambayo utaendelea kuikumbuka?
Moment ambayo nitakayoendelea kuikumbuka, niliwahi kucheza naye sinema moja inaitwa Mpe Chai. Aha, nilikuwa mimi, marehemu Mzee Majuto, Pembe mwenyewe, Mzee Senga. Kwa hiyo Kingwendu, so alikuwa mcheshi sana mzee wetu. Alikuwa ni mtu wa watu. Yani nitamkumbuka kwa vitu vingi sana. Yeah.
Nikikupa nafasi ya kumwelezea Mzee Pembe sifa zake, pengine unaweza kututajia.
Sifa zake nikisema nizielezee naweza nikasema sitaweza kuzimaliza, lakini sifa kuu ambayo mimi napenda kuisema, kwanza alikuwa anatupenda sisi wasanii wachanga. Alikuwa anatupenda sana, alikuwa anatupa ushauri tofauti tofauti, na hata tunapokuwa tunakutana naye katika sini ambazo tunazokuwa tunacheza, alikuwa anatuelekeza fanya hivi, fanya hivi. Ila anaumia sana pindi atakapoona lungu lake halionekani. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nakumbuka kwa vitu vingi sana, lakini sio mimi tu, hata wasanii wengine ambao wametanguliwa na marehemu Mzee Pembe watamkumbuka kwa mengi sana.
Sawa. Unatamani vijana wa sasa tuige kitu gani kutoka kwa Mzee Pembe?
Cha kuiga kutoka kwake ni upendo wa dhati aliokuwa nao Mzee Pembe. Upendo, mshikamano, na unaona ana rafiki yake ambaye Mzee Senga, ile partnership yao walioitengeneza na misimamo yao ambao waliokuwa wakiiweka, kwa sababu misimamo yao moja hapo nilishawahi hata mimi kumuuliza, kwa nini upo karibu sana, yani kwa nini nikikuhitaji wewe lazima unataka Senga naye awepo? Anasema kwamba Senga ni zaidi ya rafiki, Senga ni zaidi ya pacha wangu. Kwa hiyo nitakikumbuka hicho kitu kwa sababu ule urafiki, wana urafiki wa dhati sana, na sijui Senga atakuwa ni mtu wa namna gani kwa kumpoteza rafiki yake kipenzi, kwa sababu nilishawahi kukutana nao sehemu moja wanafanya show huku Sumbawanga na Katavi, ndani ndani huko Katoro, nani wapi Maji Moto. Nimewahi kukutana nao wanafanya show za door to door. Kwa hiyo kiukweli utakumbuka vitu vingi sana. Yeah.
Kwa hiyo mzee Senga ulikuwa ukimhitaji hawezi kufanya kazi yako mpaka awepo Pembe. Pembe alikuwa mpaka anamhitaji mpaka awepo Senga.
Kiukweli yani kuna ile misimamo ambayo waliojiwekea katika ufanyaji wao kazi. Unajua mnapokuwa mna misimamo, yani kama mjipangia kuweka management ile, kwa hiyo wana vitu vyao ambavyo walivipanga. Kwa hiyo kiukweli mimi nilipenda ule ushirikiano. Yeah.
Sawa. Tasnia imepoteza mchekeshaji nguli na mkongwe kama mzee Pembe. Pengine una neno gani moja kwa mashabiki wa mzee Pembe? Neno lako la faraja kwao.
Kwa mashabiki wa marehemu Mzee Pembe na wanatasnia wote, kwanza tunatakiwa ni kumwombea huko aliko, Mwenyezi Mungu aipokee roho yake kwa yale yote ambayo aliyoyafanya mema na ampunguzie adhabu ya kaburi. Ya maana wamuombee hizo dua. Kwa hiyo kukumbuka, watakumbuka ucheshi wake na kujua lini nani atakayerithi hiyo nafasi, kwa sababu bado dunia bado iko na wapo vizazi na vizazi, na najua Mzee Pembe ana watoto, ana wajukuu, tunaweza tukampata mtu anayefanania na marehemu Mzee Pembe. Hatutompata Mzee Pembe, ila mtu anayefanania. Kwa hiyo waendelee kumwombea. Mimi naamini
Ndio, nishawahi kumuona.
Na ulipokuwa ukimuona ulikuwa unamuona ni mtu wa namna gani?
Ni mtu mwenye busara sana, mtu ambaye anaendana na kila mtu.
Mtu mwenye busara, anaendana na kila mtu. Labda una neno gani la kuzungumza kutokana na huu msiba?
Msiba umetugusa sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akituburudisha watu wote. Kwa hiyo ni pengo lake haliwezi kuzibika.
Pengo lake aliwezi kuzibika. Lakini wasanii wanazidi kumiminika na hawa ni baadhi ya wasanii ambao wamehudumu naye kwa muda mrefu marehemu Pembe. Kakangu, pole kwanza kwa msiba.
shapoa tu.
Pole sana kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia umehudumu kwenye tasnia kwa muda mrefu, na Pembe alikuwa ni mtu wa karibu kwenye kazi zenu, na unafahamu kwamba inapokuwa inatoka kitu kimoja kuna mshtuko unatokea kwenye kiwanda hicho. Labda uniambie taarifa ya msiba ilikufikia ukiwa wapi, lakini ukianza na jina lako.
Kwa majina naitwa Rajabu, lakini wengi wakinifahamu kama Chili mwana wa Sosi. Msiba umenikutia nikiwa nipo kazini. Niliona mtandaoni, kwanza nilishangaa, sikutaka kwanza kupokea moja kwa moja. Nilianza kuangalia baadhi ya akaunti za watu. Bahati nzuri nilipoona simu ya kakaangu Mtanga, ndo hapo sasa nikaanza kuamini kwa asilimia zote. Akaniambia bana, umepata taarifa za msiba? Nikamwambia hapana, ila nimeona, ila sijapata uthibitisho. Kwa hiyo yeye ndo akanithibitishia kwamba mzee wetu Mzee Pembe amefariki, lakini pia msemaji wetu wa chama cha Comedian Mkono pia alitoa ripoti hizo. Basi
Na kwa taarifa ulivyoipata, labda wanasema umauti wake ulisababishwa na kitu gani?
sijafahamu kwa undani zaidi, hilo wanalifahamu sana wanafamilia, lakini nilipata dondoo kidogo kwamba pressure ndio iliyokuwa inamsumbua zaidi takriban mwezi mzima.
Na urafiki wenu na kazi zenu ziliunganishwa na nini haswa? Na Pembe kwako unamchukua alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kwanza kilichotukutanisha zaidi ni sanaa. Mimi marehemu Mzee Pembe nimeanza kumsikia kwenye redio wakati huo mimi bado sijaingia kabisa katika sanaa. Kumchukulia namchukulia kama mzazi kwa sababu tayari nilishawahi kukutana naye katika kazi mbalimbali. Pia tulikuwa ni marafiki, tulikuwa majamaa. Kwa hiyo zaidi na zaidi,
Pole sana Chili Sosi.
asante sana.
Ni kitu gani kizuri unakikumbuka ambacho alikifanya marehemu Pembe watu waweze kuishi nacho? Kama ni mafunzo waweze kujifunza na wakagraduate kwa namna yake, kwa sababu msanii huwa anaweka alama kwenye maisha ya watu.
Kikubwa hasa ni ucheshi wake. Unajua Tasnia hii hasa watu comedian wanaochekesha mara nyingi wanakuwa na watu sana karibu kutokana na tasnia au kazi hiyo ambayo wanaoifanya. Lakini yote kwa yote ushauri, kwa sababu wenzetu wale wametutangulia katika fani ya uigizaji. Kwa hiyo hata tulipokuwa tumekuja kuja kukutana nao katika kufanya hizo kazi, walikuwa wanatupa shauri mbalimbali. Umeona bana, pita hapa, pita hapa. Kwa mfano mimi nimekutana naye, kuna kazi moja niliwahi kucheza naye inaitwa Zima Ngoma, kipindi hicho na kina marehemu Mzee Majuto, na mimi nilikuwa nafasi kubwa, nilikuwa nao karibu wote, alikopo yeye marehemu Mzee Pembe, marehemu Mzee Majuto, rafiki yake kipenzi, pacha wake namuita ambaye Mzee Senga. Kwa hiyo nilikuwa nao katika hiyo sinema. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa mengi sana, kwa mengi sana.
Ni kitu gani ambacho sisi hatukijui, kwa kuwa wewe ni msanii mwenzake na umehudumu naye kwa muda mrefu, unakijua, unatamani Watanzania ambao wanatazama Global TV, wanatazama Mbengo TV, wanatazama Bina TV waweze kufahamu?
Wasichokifahamu, sidhani kama watu hawafahamu Mzee Pembe alikuwa ni nani, kwa sababu ni msanii wa zamani kwanza, lakini kwamba mengi wanayafahamu mazuri kutoka kwake, hakuna kingine zaidi, ila mengi ambayo aliyoyafanya katika tasnia ya sanaa, amefanya mambo makubwa sana kuliko vile ambavyo watu wanavyofikiria. Kwa hiyo ameacha pengo, ameacha pengo kwetu sisi wasanii, lakini ameacha pengo kwa taifa, lakini vile vile kwa familia yake.
Pole sana.